Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Dr. Sultani Mitimingi ama mtabibu Sultani Mitimingi. Gogol jini jini pahali pahali ladhina, ulipo mimi nipo, usipokuwepo wewe mimi nipo inshallah. Leo ndugu zangu, nitawaletea somo kama dokta na elimu kubwa kabisa ya kuweza kujitibu. Kujitibu kwa matatizo mbalimbali. Unajua katika dunia hii, wakati huu hii dunia ina mambo mengi. Wewe unaweza ukawa mwema lakini rafiki yako ama ndugu yako akawa sio mwema. Wewe unaweza ukawa mtu mwenye huruma lakini mtu wako wa karibu akawa hana huruma, ni mtu mwenye fitina na chuki na apendi maendeleo yako. Lakini wewe ukajiona sawa, lakini kumbe mwingine anakufanyia chuki tu. Kwa lugha nyepesi, wivu. Akakuonea wivu kwa lolote. Anaweza akakuonea wivu kwenye ndoa, umeelewa vizuri, au na mpenzi wako mzuri, basi akakuonea wivu. Tatu, unaweza ukawa ni mfanyabiashara lakini watu wakakuonea wivu. Ukawa unafanya kazi katika maofisi, watu katika watu wanaokuzunguka wakakuonea wivu. Wengine umo umo katika wafanyakazi wako wakakuamua kukuharibia. Kukuharibia sio kwamba watakupiga, watapita njia wanazozijua, watafanyikisha zoezi ambao watakuwa waliokusudia kukuonea wewe wivu. Sasa ili ujue kwamba hapa duniani ndio maana yakaumbwa malaika, yakaumbwa majini, yakaumbwa na sisi wanadamu. Umeona? Vikaumbwa mimea na wadudu na ndege na kaza na kaza na wanyama pia. Mwenyezi Mungu yote vile aliumba kwa makusudio yake. Na aliumba hivi vitu, kila kitu kina uwezo wa kumiliki jambo fulani. Tukiangalia sisi wanadamu tunamiliki mimea, miti, wanyama, ndege, tunaweza kuwamiliki. Lakini sisi wanadamu hatuwezi kuwamiliki majini. Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo mkubwa kabisa. Yeye Mwenyezi Mungu aliwapa uwezo mkubwa na uwezo mpana, na aliwaumba kwa moto, sisi akatuumba kwa udongo. Malaika akawapa uwezo mkubwa, sisi akatuumba kwa udongo, wenyewe akawaumba kama alivyokuwa alivyoumba viumbe wengine. Lakini wanyama wenyewe sisi tukaweza kuwatawala wanyama, akatupa kutawala na miti tukaweza kuitawala. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie, ila miti hiyo ama miti hiyo hiyo ni tiba kwetu, ni tiba ya kuweza kujitatulia shida zetu, tiba ya kuweza kujitatulia itokana na sihiri, yani maana yake uchawi, umefanyiwa uchawi, kwamba unaweza ukatumia miti shamba na ukaweza kuwa na shiriki lile ama uchawi huo ukakuondoka. Akatuletea dua Qur'an, unaweza ukasoma katika visomo, na kama umefanyiwa shiriki ama uchawi umetegwa, ndugu yangu, uchawi upo, walijaribiwa ndo maswahaba huko na mitume walishajaribiwa katika uchawi. Kwa hiyo unaposema wewe uchawi huufahamu, huujui, na kati kuna mitume walijaribiwa kuhusu katika shiriki, walifanyiwa shiriki. Nitashangaa wewe kunasema kwamba uchawi haupo wala haipo. Hivyo vitu vipo ndugu yangu. Kwa hiyo na vyote vinatokana na wanadamu, vinatokana na majini, vinatokana na viumbe wanadamu na majini. Uchawi unaweza ukapatikana na mimea yenyewe. Uchawi unaweza kutokana na mimea yenyewe. Mmea wenyewe ukiusemea mmea, kwanza hilo unatakiwa ulijue. Ukiuongelea ukausemea mmea, unatekeleza mmea, kumbe mmea unasikia. Na ndio maana ukasikia kwamba mimea inaabudu sana, yani miti inaabudu sana kuliko wewe mwanadamu. Ila kwa sababu wewe huna uwezo wa kuiona ile miti inavyoabudu, wewe unaiona ni miti ya kawaida, kumbe Mwenyezi Mungu kaweka kila kitu kinamwabudu hapa. Hata wadudu wa chini wanamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini kila mmoja akampa uwezo wake. Kwa hiyo mtu akipewa uwezo, ukipewa wewe uwezo, wewe ukawa fulani, wewe ukawa fulani, wewe ukawa fulani, sio kwa ujanja wako, ila kwa kudra zake Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwa masomo ambayo nitaendelea kuwapa na nitawapa kwa niaba, ni jinsi gani unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe ukiwa hapo hapo, ukiwa nyumbani au sehemu yoyote uliopo, kwamba nini cha kuweza kufanya. Nitakupa somo katika vitabu vya Qur'ani ni elfu ama usome nini ambacho kinaweza kukusaidia. Umekutana na adui, umekutana na mambo ya kishawi na ya kishirikina, utaweza kufanya jambo hilo ukiwa popote ulipo. Na hapo hapo ukihitaji kujisaidia maradhi ambayo kwa kutumia Qur'ani ama herufi za Allah tabaraka wa taala ukaweza kutoa lile uchawi ama kupata uwezo kwa kutumia uchawi ama kupata jambo au kuonekana katika watu, kutoa shiriki, kutoa vitu ambavyo umepewa unahitaji kuvitoa katika umelishwa ama umefanyiwa jambo la ajabu, basi naweza nikakutolea hilo somo na wewe mwenyewe ukaweza kujifundisha, ukaweza kufanya, ukaweza kufanikiwa. Je, unahitaji kufanyiwa na mimi? Basi inshallah na penyewe utaweza kunitafuta mimi kwa namba zangu ambazo nitakuwa nimezitoa hapo, ambazo zitakuwa ziko hapo na ziko katika mitandao mbalimbali za kijamii.